Phiri na Mayele wameanza vita yao. Nyota wawili kutoka mitaa ya Kariakoo, Moses Phiri wa Simba na Fiston Kalala Mayele wa Yanga wameanza vita yao ya kuwania kiatu cha ufungaji bora kwa kufunga kwenye mechi zao mbili mfululizo. Ikumbukwe kwamba msimu wa 2021-22 kiatu cha ufungaji kilikuwa kwa George Mpole mali ya Geita Gold ambaye alifunga mabao 17 na pasi 4, huku Mayele akitupia mabao 16 na pasi 4 pia. Katika mchezo wa kwanza Mpole hakuweza kufunga mbele ya Simba walipopoteza kwa kufungwa mabao 3-0, ambapo ukurasa wa Phiri kwenye kucheka na nyavu ulifunguliwa. Mshambuliaji huyo wakati akifunga aliweza kulipa deni la Mayele ambaye alianza kufunga bao la kwanza mbele ya Polisi Tanzania kwenye mchezo uliochezwa uwanja wa Shehe Amri Abeid jijini Arusha. Katika mchezo wa pili wa mastaa hao msimu huu, kila mmoja aliweza kufunga pia, ambapo Mayele alipachika bao kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union na Phiri aliweza kufunga kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar na kufanya wote wafikishe mabao mawili kwenye chati ya ufungaji. Mkali wao ni Reliant Lusajo wa Namungo FC ambaye mchezo wa kwanza alipachika mabao mawili mbele ya Mtibwa Sugar na alifunga bao moja mbele ya Ihefu FC na kumfanya afikishe mabao matatu, na msimu uliopita alimalizika akiwa ametupia mabao 10 na pasi 6 za mabao. Nikushukuru sana mwanamichezo kwa kuendelea kutufuatilia, lakini nikusihi tu kwamba kama bado hujasubscribe YouTube channel hii, cha kufanya tu ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment. Wanigeria wagomea milioni 270 za Simba. Mabosi wa klabu ya Rivers United ya nchini Nigeria wamebadilisha uamuzi wao wa kutaka kumwachia kiungo wao mkabaji Morris Chukwu kujiunga na Simba kwa dau la shilingi milioni 270 kwa kuambia hawana tena mpango wa kumuuza. Awali mabosi wa timu hizo walikuwa wameshakubaliana juu ya usajili wa kiungo huyo ambaye alikuwa pacha wa kiungo wa Simba Nelson Okwa kutokana na kuelewana ndani ya uwanja katika eneo la kati wakiwa timu moja ya Rivers United kabla ya Okwa kujiunga na Simba. Simba kwa sasa inapambana kupata kiungo mwingine wa kimataifa akiwa ni mbadala wa Victor Akpan ambaye inatajwa kuwa atatolewa kwa mkopo kutokana na kutoendana na mfumo wa kocha wa timu hiyo Mserbia Zoran Maki ambaye ametaka kusajiliwa kwa kiungo mwingine. Taarifa za uhakika kutoka ndani ya Rivers United zinasema kuwa mabosi wa timu hiyo walikuwa tayari kumwachia kiungo huyo aliyebakisha miezi 6 kumalizika kwa mkataba wake, lakini wameamua kubadili upepo kutokana na ushiriki wao wa ligi ya mabingwa Afrika, huku wakiwa tayari wameshauza wachezaji wengi Ulaya baada ya msimu wa ligi kumalizika. Na nukuu alichokizungumza hapa: ni kweli ofa ilipokelewa na ilikuwa ni shilingi milioni 270, lakini maamuzi ya mwisho ya uongozi wa juu umeona wasimwachie mchezaji kutokana na ushiriki wa timu kwenye ligi ya mabingwa Afrika, halafu tayari wameondoka zaidi ya wachezaji 6 baada ya ligi kumalizika. Ilikuwa ni ofa ya miaka miwili ambayo isingekuwa mbaya kwa mchezaji mwenyewe, lakini kutokana na mabosi kugomea na wanafikiria kumpa mkataba mpya ili asiondoke bure baada ya miezi 6 kufika, alisema mtoa taarifa huyo. Champion lilimtafuta msemaji wa timu hiyo Charles Mayoko ambaye baada ya kuulizwa alijibu kwa kifupi kuwa mabosi wake wameamua kusitisha mpango wa kumwachia kiungo huyo, hivyo ataendelea kubakia ndani ya timu hiyo. Ili wa kwanza kupata update zaidi za kimichezo, cha kufanya tu ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment. Nabi, nataka niwapige nyingi. Pamoja na Yanga kuanza kwa ushindi wa mabao 2-1 msimu huo na kuendeleza rekodi ya kutofungwa, kocha mkuu wa timu hiyo Nasreddine Nabi amesema anahitaji mabao mengi zaidi, hivyo ana mechi 3 ambazo ni sawa na dakika 270 kuhakikisha safu ya kiungo inakuwa na uelewano mzuri na washambuliaji. Yanga ilicheza mchezo wa ngao ya jamii na watani zao Simba ikishinda mabao 2-1 huku ikiendeleza rekodi ya kutofungwa kwenye mechi za ligi kwa kupata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Polisi Tanzania ugenini.
Nabi amesema na kikosi kizuri, lakini eneo la ushambuliaji na viungo wanaotoa asisti akimlenga zaidi Stephane Aziz Ki bado hawana maelewano mazuri, hivyo wamekuwa wakitengeneza nafasi nyingi lakini wanashindwa kuzitumia. Na nukuu alichokizungumza. Kwenye michezo yote miwili, Ngao ya Jamii na Ligi Kuu, nafasi nyingi zimetengenezwa lakini tumepata mabao mawili tu. Nimebaini kuwa sababu kubwa ni kukosa muunganiko na maelewano mazuri kwa washambuliaji na viungo, alisema Nabi na kuongeza kwamba, naendelea kunukuu, Aziz Ki ni mchezaji mzuri kwenye kutengeneza nafasi pamoja na kufunga, akitengeneza pacha nzuri na mshambuliaji hasa Fiston Mayele na Heritier Makambo watafunga sana. Ukirudia mechi mbili tulizocheza utaona ni pasi ngapi za mwisho ametoa na ngapi zimetumika, alisema Nabi. Nabi alisema kwenye uwanja wa mazoezi tayari ameshaanza kulifanyia kazi hilo ili kuhakikisha wanakuwa na idadi kubwa ya mabao msimu huo kutokana na aina ya wachezaji walioongezwa kikosini pamoja na washambuliaji alionao, na anatarajia mabadiliko dhidi ya Coastal Union leo jioni jijini Arusha. Na nukuu alichokizungumza. Kuna kila sababu ya kutumika kila nafasi inayotengenezwa. Hii ni kutokana na aina ya wachezaji nilionao. Nitahakikisha safu yangu ya ushambuliaji inakuwa bora zaidi msimu huu. Nina wachezaji wazuri wanaoweza kupiga pasi za mwisho. Ukiangalia safu yangu ya kiungo inatengenezwa na wachezaji wazoefu wengi, alisema Nabi. Yanga imepania pia kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa msimu huu ikipangwa kuanzia Sudan Kusini. Kwa update zaidi za kimichezo, endelea kutufuatilia kupitia YouTube chaneli hii. Nikwambie tu kwamba mambo yanaenda vizuri kabisa, lakini kama bado hujasubscribe, cha kufanya tu ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment.